Mtazamaji wa KtvTz Online, bila shaka unafahamu kuwa kila jamii huwa na taratibu zake kimila, silka na tamaduni, na si hasha basi kwa jamii fulani kutofautiana na jamii nyingine kutokana na maendeleo au hata kijiografia. Uwepo tu wa KtvTz Online visiwani Zanzibar katika ukanda wa bahari ya Hindi unafanya tuyaangazie zaidi yale yahusuyo silka na mambo ya pwani ambayo pengine yanaweza kutofautiana au kushabihiana na yale ya jamii zingine. Hivi karibuni mwandishi mwenzangu Sadia Rashid hapa KtvTz Online katika pitapita zake za kawaida alibahatika kufanya mazungumzo ya tabia rika na kungwi ama somo mmoja maarufu visiwani humu. Zaidi ya kile kilichozungumzwa, tumeona ni vyema kuchangia nawe sehemu ya maongezi yao kwa kuelimishana tu. Hebu sikia, hivi wajua kuwa bikira inaweza kutengenezwa?
Hiyo ni kweli, baadhi ya wanawake ambao wale waliokuwa hawana bikra, ni kweli ikifika siku ambazo wanazotaka kuolewa, inategemea pengine labda yule anayemuoa si alofanya naye lile swala, anaolewa na mtu mwingine, kisha yuko ndani ya mikono ya wazazi. Kwa hiyo atajielezani, anahangaika kutafuta. Na zipo aina nyingi, kuna ya kuku, njiwa, kuna nyingi tu, inategemea naye mwenyewe atapendelea ipi, au yeye mwenyewe damu yake yeye mwenyewe pia. Hata kama bwana, mimi nimekosa kuku, nimekosa njiwa, kwa niko tayari bwana, ni popote hapo, pasua, fanya mambo yako fresh tu.
Ndio inakuwaje? Labda utuelezee sasa kiundani kuwa labda hiyo ya kuku inatakiwa unafanya hivi unafanya hivi, maana mimi mwenyewe sifahamu chochote kuhusiana na hilo.
Ya kuku natafuta ule kuku yoyote tu, hachaguliwi kama jike dume, kama kifaranga, kuku kuku tu. Inatafutwa ile damu yake. Kuna vifaa ambavyo vya kusetia, shughuli inasetiwa, inakaa kwa muda siku kadhaa, bwana, mpaka sasa hivi kitu hichi hapa tayari kisha kiko tayari kwa kufanyiwa kazi. Basi anakuja na mwenyewe mzigo wake fresh, au kama kuna msiri wake anakuja fresh, unamwandalia, unampa.
Inakuwa yani inatumika vipi?
Kutumika kwake lazima Ikulu huko Beit Ajabu ndo mambo yote
Kwa hiyo ukitumia hiyo, ukiichukua ikiwa tayari inahifadhiwa kwa siku 3, hiyo inahifadhiwa sehemu gani? Maana si nyama kama
inahifadhiwa huko Beit Ajabu.
kwa muda gani?
Inaweza kumpa siku 3. Kuna kama ya nzuri zaidi mwenyewe yuko vizuri siku ile ile moja. Fresh tu inakaa.
Inakaa. Ehe,
Nategemea geji au nategemea uwezo wa mtu. Ah bwana, mimi na shilingi elfu ngapi bwana? Ah basi kwa hiyo acha tumfanyie hivi. Ah mimi bei tofauti.
kwa hiyo inakuwa na bei pia ambayo ni nzuri zaidi,
Nzuri zaidi ya siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo kama unaolewa saa 7, mambo yote yanafanyika usiku fresh tu.
ambayo ni ipi sasa? Ni hiyo hiyo ya kuku ama inategemea
Nzuri zaidi ile ile mwenyewe damu yake.
ambayo damu yake anaitoa?
Popote tu pajani, popote tu.
Anaweza akajichanja. Watu gani hasa ambao ndo wamekuwa wateja wakubwa sana kufanya vitu hivi?
Kwa upande wangu mimi wateja wanakuwa ni watoto wari ambao walikuwa kwenye mikono ya wazee wao. Ndio wateja zaidi. Hata wari ambao walopita age, lakini wenyewe wanachukuliwa ni wari. Si wale wari kama useme mara unamwona huku huku mara marusini. Wako wari ambao age kubwa na wametulia nyumbani, lakini ya mambo pengine tayari yashapita, wanakuja wanakufuata.
Haijalishi kuwa ni umri wa mtu ni wa aina gani, mtu yoyote yule anaweza akafanyiwa kitendo kitu hicho.
Ambaye alolifanya lile tendo ndo anaweza akaja.
Yaani kwa umri, kwa makadirio ya umri, labda pengine ana miaka 40 lakini alifanya, sasa hivi anataka kuolewa, anaweza na yeye akatumia.
Anaweza akatumia kwa sababu sitari kashatumia. Na kile kimoja tu basi, asije mbili.
Kimoja basi.
Kama umetumia ndo umetumia, kama umefanya ndo umefanya.
Na watu wengine wanakuwa wanaona haya, kama mimi hapa nikisema nikufuate labda moja kwa moja nikaja nikakwambia kitu fulani fulani, labda naona haya. Wanatumia mbinu gani sasa kuja kueleza shida yao kwako?
Kwa kweli kama ana mtu wake wa karibu anamtumia, bwana yule pale, lakini wengi wanakuja wenye tit for tat.
Na akija sasa anakueleza vipi?
Kama tunavyozungumza mimi na wewe, na namuelewa, atukae tukeshe, shamuelewa basi.
Kwa mimi nadhani kwa nini watu wengi wari wanapenda kufanya hivyo?
Wale ndio wanapenda hivyo, kwa sababu wao ndio hawajaolewa, lakini wameharakiza.
Kwa sababu gani sasa?
Mwingine mume yule anayemuoa si ambaye alofanya lile swala, na akashamwambia bwana, mimi huko kama mambo hayako mokide hapo hapo sicheleweshi. Na kweli wapo walioachwa ndani ya ndoa siku mbili siku tatu, hajamwanza yeye. Kwa hiyo hajaoa mwari, kawa mtu na maana yake, ana vyombo vyake, anayaelewa ile mambo. Wakikubaliana hamna tatizo, na hata kama kama mtu wake wamekubaliana hamna tatizo, si wao wenyewe, si ndio yeye anayeona, si ndio yeye aloona, na shida. Wapo kwa hesabu yangu mimi kama wanne
Washawahi kuja na kukwambia mimi
walioachika hawana bikra, yaani kwamba tayari kashaolewa, kashafika kule kwake, makungwi ndo wako, henya henya pirika, mambo hayapo.
siku hiyo hiyo.
Siku hiyo yeye na masomo, gari lilokuja ndo lilowarejesha.
Mazungumzo haya yamewahi kuchangiwa na baadhi ya wanajamii wakitoa mitazamo yao tofauti tofauti kulingana na uelewa wao juu ya swala hili. Mazungumzo ambayo pengine waweza kinzana nayo kwa namna moja au nyingine, lakini tumeona ni vyema kuchangia nawe sehemu ya mazungumzo yanayogusa mitazamo ya kiimani. Ndipo nimewatafuta viongozi wa dini nikitaka kujua imani zina ufafanuzi upi juu ya hili.
Watu wanaangalia swala hilo kwa sababu tunaposoma masomo yale yakaletwa ya shuleni ya biology ya sayansi, virginity sio kitu ambacho cha kushikika hivi, ni kitu ambacho kipo kama Mungu alivyoumba. Lakini sasa virginity inategemea, sio virginity sio kama mwingiliano tu mwanamume na mwanamke ndio unavunjika. Virginity inaweza kuharibika, labda mtu ameendesha baiskeli, labda mtu amekwaa kwenye mti, labda mtu ameanguka mahali fulani. So ni kitu ambacho hatuwezi kukiweka katika imani. Kinachotakiwa katika kukiweka katika imani ni malezi ambayo ni mazuri kati ya watu wawili, watu wa ndoa. Na ndoa katika kanisa Katoliki ni kwamba ni takatifu, watu wanajiweka wakfu wawili, wamekubaliana wenyewe kwa hiari yao bila kushurutishwa na mtu yoyote au bila kushauriwa na mtu yoyote, wanaamua tukaanze maisha yetu. Na wanapoenda kuanza maisha haya, wanaacha wazazi wao, baba na mama, wanaungana, wanakuwa familia moja.
Kwenye sheria inaeleza kwamba ile kitu kinachoitwa bakara au kwa maana huo ubikra wenyewe ni kitu chepesi mno, na wala haina maana kwamba mtoto umekwenda kumuoa ukafika wakati wa kufanya kitendo cha ndoa usikute ile hali unaoifikiria wewe ukafikiri kwamba huyu mtu kaenda kabla ya hapo. Hicho kitu kinachoitwa bakara au ubikira wenyewe ni kitu chembamba sana na kinaweza kikaondoka kwa sababu yoyote. Hata kazi nzito wanazozifanya mabinti zinaweza zikawaondolea hali hiyo. Kwa hivyo hakuna maana kwamba usipokuta kile kitu kwamba huyu mtu katangulia kufanya kitendo cha ndoa nje kabla ya kuolewa. Haina maana hiyo, kwa sababu tunaona kazi nzito wanazozifanya. Hata mfano wale ambao wako mashamba wanachuma karafuu, wanakoleza mikarafuu. Sasa hivi tunaona nini useme kawaida ya wanawake wa binti wengi kupanda baskeli, kazi nzito nyingine wanazozifanya zote zinaweza kusababisha kuondoka ile hali. Kwa hivyo kutokuikuta kama inavyozungumzwa si sababu ya kuvunja ndoa na wala si sababu ya kumtuhumu mtu kwamba kafanya kitendo kabla ya kuolewa, kwa sababu suala la tuhuma hili vile vile nalo lina msingi wake. Huwezi ukamtuhumu mtu zinaa hivi hivi tu, sawa? Kwa sababu zinaa inatakiwa nini yake, ushahidi wake uone mtu kafanya.
Hiyo ndiyo mitazamo iliyo katika dini kwa wanaoamini. Je, una maoni?
Tuandikie kwenye comment chini ya video hii baada ya kusubscribe. Ni vyema kama utalike na kushare video hii na mtu mwingine kwa kuchangia naye zaidi. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.